Walikuwa sijui namna gani ya kusema, walikuwa watoto. Watoto ilikuwa sa vile wanaingia muwanjani na woga, wanaingia uwanjani na woga me ukaangalia namna walikuwa na kaa, namna tuliomba wakae mu uwanjani, ile ilifurahisha. Me sasa ilikosea tu nani ile experience. Ukaangalia nani timu ya Algeria. Timu ya Algeria ikapata mpia 10, wanaharibisha 2 au 3 mpasi. Sisi tukapata mpia 10, tunaharibisha 7 au 8 mapasi. Unaona ile difference ile ndio ilitukosea. Bo wachezaji wengi tulikosa, haina kosa ya coach, ubie kosa ya wachezaji wengine wenyewe walikuja, wale walikataa kuja, bo inawaangalia me pia ni vile. Bo njoo ile mimi naliambia wakubwa, naliambia wakubwa kama mnaangalia nani, mkaangalia championnat, Simba atatoka wa kwanza, atamaliza championnat wa kwanza. Yanga Coupe ya Tanzania alishatoshwa, inawakia Yanga ni Confederation. Ifo kutia sasa nani yote nguvu yote ku Confederation League. Timu inapasha kwenda Mbeya, inarudia Mbeya, inapasha kia kucheza Morogoro. Ukaangalia masiku wachezaji wanatoka tokea jana mpaka leo, wachezaji hawajafanya hata mzoezi hii moja. Wachezaji wanachoka, wanachoka sana. Mimi naliambia wakubwa inafaa kuwaza na Confederation, tulete yote Confederation. Mimi naliomba watume timu ingine itaenda kucheza Morogoro na itaenda kucheza Mbeya. Timu hiyo utacheza siku ya 16 haitaenda, tabakia hapa, nabakia hapa, watumike kusudi wapate kutia akili yote kumachi ya siku ya 16. Abo mzuri wao mnajua kama tangu nalifika, wakati nalifika naangalia wachezaji mpaka leo timu haiyakutana ya watu wote. Kila mchezo fulani anakosa, fulani anakosa. Mnaona tunaenda wana wachezaji karibu 6 kama 5 hawakwenda, walikataa kwenda. Kufuatana na matatizo iko na timu ya Yanga ile. Sasa inafaa watu wasumulie. Wengine walifika mwisho wa contract walikatala kwenda. Wachezaji wakubwa mnajua, mulisikia ya wachezaji wakubwa walikatala kwenda kufuatana na ile ma problem. Tunaenda tunafika nani Algeria. Algeria iko timu kubwa sana, kubwa sana. Ukaangalia mchezo wao, ukaangalia namna wajoueur wachezaji wanasikilizana uwanjani, unaona kama ni timu kubwa. Alors que sisi tunacheza na watoto 4 au 5 wenye hawayacheza hata mara moja Confederation. Confederation na League hapa haiko namna moja. Haiko namna moja. Unasikia? Ndio ile sasa tufanye namna yote tutie nguvu ya Yanga ku Confederation League. Simba alishatoka wa kwanza, anamaliza wa kwanza. Il faut tutie tu nani yote sasa timu ya Yanga iende na kichwa moja Confederation.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.